Msamaha basi, lakini kama hatuelewani. Sasa leo mkurugenzi wa sheria Simon Patrick amekuja hapa, na hii ndio sababu hata mimi sijaenda Ethiopia, sababu napenda Nongwa na jambo hili nalitaka. Atakuja leo kuwaelezea A mpaka Z, A mpaka Z ya sakata la mchezaji Yusuf Kagoma, na ataeleza position sasa ya club. Na hapa ndio mtajua umuhimu wangu, kwa nini nilikuwa nasema tu tuombe msamaha yaishi. Atakuja Simon kuelezea sasa sakata lote, na ataeleza sasa position ya club sasa hivi iko wapi. Chama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans, habari hii naomba muisikilize vizuri na muielewe vizuri, alafu tutulie tushushie na maji ya GSM tukiwa tunafuatilia hili sakata. Mwanasheria Simon Patrick, uwanja ni wa kwako, karibu uhutubie taifa.
Asante sana ndugu yangu Ali Shabani.
Sasa hivi naitwa mwenyekiti wa
Asante sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa mara nyingine tena habari za mchana. Kama alivyosema mwenzangu hapa, ndani ya hichi kipindi cha wiki 2 yamesema maneno mengi sana kuhusu sakata la mchezaji Yusuf Kagoma. Klabu ya Yanga imeshtumiwa kwa mambo mengi sana kuhusu mchezaji Yusuf Kagoma. Waandishi wa habari, wachambuzi wameongea maneno yao yote kuhusu sakata la mchezaji Yusuf Kagoma, lakini at no point klabu ya Yanga imejitokeza mbele kuweza kuwaelezea Watanzania na yenyewe position yao ikoje. Kwa hiyo leo rasmi uongozi wa klabu ya Yanga kupitia kamati ya utendaji umenielekeza kwamba ni muda mwafaka sasa wa klabu ya Yanga kuongea, kutoa position yake na kuweza kuwahabarisha wanachama, mashabiki na wadau mbalimbali wa michezo kuhusu position ya Yanga kwenye hili sakata la mchezaji Yusuf Kagoma. Ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama wa klabu ya Yanga, ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2024, klabu ya Yanga kupitia kamati ya utendaji walianzisha mchakato rasmi wa maongezi ya kumnunua huyu mchezaji Yusuf Kagoma na Singida Fountain Gate. Baada ya maongezi ya muda mrefu waliweza kufikia mwafaka, kwa maana ya Singida Fountain Gate kuweza kuweka price tag ya mchezaji ili kusudi Yanga itekeleze imnunue rasmi. Baada ya maongezi hayo, uongozi wa Singida Fountain Gate uliipa masharti klabu ya Young Africans kwamba ili kusudi iweze kumnunua mchezaji Yusuf Kagoma itawalazimu Yanga ilipe shilingi za Kitanzania milioni 30. Baada ya kufikia makubaliano hayo, klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Singida Fountain Gate waliingia makubaliano rasmi ya kimkataba ya kumnunua mchezaji huyo aitwaye Yusuf Kagoma, na sharti la mkataba huo ilikuwa ni klabu ya Yanga kulipa shilingi za Kitanzania milioni 30. Hivyo basi, hapa mbele yangu niko na mkataba.
mambo kwa ushahidi.
Huu ni mkataba wa mauziano kati ya klabu ya Yanga na Singida Fountain Gate.
Nitakusaidia kushika.
Mkataba huu umesainiwa na pande zote mbili na kuwekwa na sahihi na klabu ya Singida Fountain Gate. Ali waoneshe.
Hapa sio yupo.
Sawa jamani? Haya. Baada ya kuwa na makubaliano haya,
Nafasi ya kwanza tiki.
kipengele cha tatu cha mkataba huu kinasema kwamba Yanga italipa hii hela kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza watalipa nusu ya milioni 30, kwa maana milioni 15 mwisho wa mwezi wa 4, na awamu ya pili mwisho wa mwezi wa 6.
Wa habari, tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024 klabu ya Yanga ilifanya malipo kwa Singida Fountain Gate ya milioni 30 Swift here ya kumnunua huyu mchezaji. Kwa hiyo kwa mujibu wa makubaliano yetu, klabu ya Yanga tayari tumeshanunua mchezaji na tukalipa. Na uzuri haya mambo ni ya kidijitali. Hii ni Swift ya code ya benki. Huwezi ukatengeneza leo kuonesha kwamba kuna klabu ilinunua mapema zaidi yetu, kwa sababu utafuja dokumenti zote, lakini sio ya benki. Hii ndio inaonyesha kwamba klabu ya Yanga ndio klabu ya kwanza kumnunua mchezaji tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024 na akalipa milioni 30. Kwa maana hiyo huyu mchezaji akawa mchezaji halali wa klabu ya Young Africans Sports Club. Baada ya kufanya malipo, klabu ya Yanga iliruhusiwa sasa kukaa karibu na mchezaji ili kusudi waweze kunegotiate maslahi binafsi.
Shushia kidogo.
Nani?
Karatasi mbili zime
Mwaka 2024 klabu ya Yanga ilimtumia mchezaji Yusuf Kagoma tiketi ya ndege
ndege yetu alipanda.
hii hapa, Air Tanzania kama partner wetu walitupa tiketi ya ndege, akatumiwa mchezaji kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya maongezi na klabu ya Yanga. Alipofika Dar es Salaam, uongozi ulifanya naye mazungumzo na kisha tarehe 28 siku inayofuata mwezi wa 3 mwaka 2024 tuliweza sasa rasmi kusaini mkataba kati ya klabu ya Yanga na mchezaji husika Yusuf Kagoma. Na katika kusaini mkataba huo mchezaji huyo aliwakilishwa na wakili wake anaitwa Bwana Leonard Richard, na mkataba huwa
Huo ndio muhimu.
hawezi kukata, akaweka dole gumba akasaini mkataba wa misimu mitatu.
Si mitatu afu nakaa wiki 3 unaondoka.
Mkataba huu uko nyuma umesainiwa na mchezaji husika, dole gumba, pamoja na mwanasheria wake anaitwa Bwana Leonard. Tena huyu ni mwanasheria mzuri sana nguli, akiwa akimshauri kila kitu kama kila kitu kiko sawa, tia sahihi. Wakaanguka sahihi, mkataba huo.
Au sijali. Ita hapa muondoke nayo.
Baada ya hapo klabu ya Yanga ikajiridhisha tumemaliza dili na huyu mchezaji, lakini masharti ya huu mkataba ni kwamba kwa sababu dirisha la usajili halijafunguliwa, basi huu mkataba utaanza kufanya kazi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024 na utaisha mwisho wa msimu wa mwaka 2026 2027. Kwa ulikuwa ni mkataba wa misimu mitatu. Mpaka sasa hivi huu mkataba ni hai, hakuna chombo chochote chenye mamlaka kimevunja mkataba, na wengine kutokana na hizi kesi za FIFA mmekuwa mkielewa sasa hivi kwamba njia pekee ya kuvunja mkataba ni mbili. Kwanza, mkataba uishe; ya pili, pande zote mbili zikae zikubaliane zifanyeje. Kwa maana yake mpaka sasa hivi tunaongea tuna mkataba halali na mchezaji Yusuf Kagoma.